Hivi wewe una akili timamu kweli? Eh? Aliyotoa mimba ya Hadija ni Chakubanga au mkewe Tabu? Chakubanga anaingiaje ingiaje hapo yani? Mpaka unamuingiza anaingiaje hapo?
Tukio imefanyika kwenye nyumba ya Chakubanga au ya Tabu, eh? Na hiyo mimba muhusika wa huo ujauzito ni Tabu au Chakubanga? Nisikilize nikwambie, sheria itafuata mkondo wake, tuelewane.
Ah, sheria eh? Unaizungumzia sheria gani mjumbe wewe? Sheria kwa mtoto wangu Chakubanga. Mdogo wako alipompa ujauzito mtoto wa watu, ulifunika funika. Sisi tulikaa kimya tukakuangalia tu, unadhani tunakuogopa eh? Sisi tulizungumza. Ina maana hiyo sheria haikufanya kazi kwa alichokifanya mdogo wako, ikafanya kazi kwa mwanangu mimi. Nisikize nikwambie, kaa mbali na mwanangu Chakubanga, tena ukome mjumbe, tuheshimiane.
Mjumbe.
Karibu Yusra, za siku mbili tatu.
Nzuri tu.
Maana hatujaonana siku nyingi.
Nipo mbona.
Naye unalipi leo?
Hakuna jipya zaidi ya deni langu la mchezo nililokuwa nikicheza kwa Tabu.
Lakini Tabu wewe si shoga yako? Mlikuwa mnaitana BFF wenyewe. Imekuwaje ya kudhulumu pesa yako ya mchezo?
Ndio maana nimekaa kimya muda mrefu kwa kumpa nafasi shoga, nikiamini atanilipa hela yangu. Kimya kimekuwa kingi, ndio maana nimeamua kuja kwako unisaidie mjumbe.
Kwa hiyo akiwashinda huko mnakimbilia kwangu. Si ndio? Hivi hamjui kuwa pesa haihitaji mazoea? Eh? Ndio maana hutakiwi kushiriki mchezo kwa kijumbe ambaye hajasajiliwa kiserikali. Haya, hapo una ushahidi gani? Akiamua kukudhulumu pesa zako na akisema humdai pesa ya mchezo wala yeye hajawahi kuwa kijumbe wa mchezo, utafanya nini?
Mjumbe, tutafanyaje? Michezo yenyewe ndio hiyo hiyo ya hela ndogo. Si tunajua wenye michezo mikubwa ndio wanatakiwa kujisajili.
Pesa ni pesa tu Yusra. Juzi juzi tu hapa mke wake Kinjo yule mwenye duka pale kwa Azizi Ali yule anauza mapochi na viatu.
Namjua.
Basi alitaka kutapeliwa pesa ya mchezo. Alikuwa anachezesha mchezo. Mtu akawa anamtumia message ya pesa kwa njia ya miamala. Kumbe ile miamala yote ilikuwa feki. Hakuna hata muamala mmoja uliokuwa ni sahihi. Ndugu yangu, yani wana bahati sana. Ehe, wamewahi kugundua mapema na wameshapata haki yao. Kwa hiyo hii michezo inataka umakini sana kwa mchezaji na mchezeshaji. Haya, wewe nenda, jambo lako mimi nitalishughulikia. Na yule dada anaonekana ana roho mbaya yule, ndio maana anenepi.
Ana roho mbaya kweli. Ndio maana akamtoa mimba mdogo wake.
Ha? Wewe unasema?
Ile mimba ya Hadija ni ya Chakubanga. Hivyo Hadija yupo hoi ndani mule baada ya kutolewa mimba na dada yake.
Nimekumbuka, ndio maana nimekuta miss call za Hadija kwenye simu yangu.
Itakuwa alikuwa anakupigia kutaka msaada.
Hey, yaani mtaa wangu hauishiwi matukio huku dada Deki. Ah, kama Bangkok Thailand. Ah, hapana. Ah, mtaa wangu kiboko.
Hata kama kiwango chako cha uvumilivu kilifika mwisho katika kuvumilia, lakini hukupaswa kuuadhibu moyo wangu na mtu wangu wa karibu, tena mdogo wangu wa damu. Yaani kuna muda kiwacho yangu yakimuona hisia zangu zinavuja damu. Yaani ni bora Chakubanga ungeenda mbali kabisa, angalau ningeweza kuvumilia, lakini si kwa hiki ambacho umekifanya.
Sina chochote cha kuweza kusema zaidi ya bahati mbaya. Nilipitiwa tu mke wangu.
Ulipitiwa? Kwa nini usipitiwe na wanawake wa mbali huko au huko mtaa wa pili, lakini akawe mdogo wangu eh? Hii maana yake kwamba kuna namna moyo wako unahisia naye na wala sio swala la kutafuta mtoto.
Sio kweli mke wangu.
Ukweli ni upi Chakubanga ambao mimi nitakaa na kuamini eh? Kwa kunifanya mimi kipofu muda wote nisione mnaoyafanya, au kwa kunifanya zuzu kwa kunidanganya eh? Kuna muda unasema oh, mke wangu Tabu nakupenda sana, siwezi kukusaliti wewe.
Lengo lako lilikuwa lipi? Eh? Mimi nitoke humu ndani ili wewe ubaki na Hadija muendeleze mapenzi yenu, si ndio? Nijibu. Nijibu. We, nijibu wewe mjinga, nijibu. Si ndio? Nijibu Chakubanga, nijibu. Si ndivyo ilivyokuwa? Nijibu. Nijibu, ulitakaje? Ulitakaje? Chakubanga.
Kesi za familia haziishi, na kesi za utapeli haziishi, mala kesi za uchawi haziishi, kesi za mahusiano haziishi.
Umerudi saa ngapi baby? Umenitisha.
Nimerudi jana usiku.
Vipi? Kwema?
Kwema kiasi.
Kuna shida gani?
Chagua moja. Unahitaji kuishi na mimi au kuachana na mimi?
Ah, unamaanisha nini?
Nahitaji kujua msimamo wako uko wapi. Mimi sijazoea maisha ya kuzinizini ovyo.
Lakini mimi nakupenda Mashunda.
Upendo? Upendo pekee hautoshi. Bila akili kufanya maamuzi ya moyo kile unachokitaka.
Mimi namuogopa mama yako.
Sawa.
Hauna majibu ya kunipa, si ndio? Hauna majibu eh? Hivi wewe, kwa nini umeamua kuwa katili kwa kunifanyia unyama wa kutembea na mdogo wangu tena wa damu eh? Yaani kwa hiyo leo umeamua kunionyesha kwamba upande wako wa pili yani wa ukatili, yani wewe ni katili Chakubanga, si ndio?
Yaani nyinyi wote ni makatili. Wewe umeamua kutembea na shemeji yako ukampa mimba, na wewe umeamua kutoa mimba ya mdogo wako kwa mikono yako mwenyewe.
Unasema?
Hujaelewa nini? Kwa hiyo wewe umeamua kumwacha mdogo wako ndani huko anahangaika, anatapatapa na hutaki kumpeleka hospitali, sio?
Hivi anachosema mjumbe ni kweli?
Ndio. Ni kweli. Nisingeweza kuruhusu mdogo wangu wa damu kabisa aichukue nafasi yangu kirahisi tena katika nyumba yangu. Hivyo niliamua kuipambania ndoa yangu.
Ona ulivyokosa huruma wewe. Kwa hiyo uko tayari kupoteza uhai wa mdogo wako kwa sababu tu ya kuipambania ndoa yako. Eh?
Mjumbe, hata yeye amekosa huruma vile vile. Alikuwa tayari kuivunja ndoa yangu kwa kutembea na mume wangu. Unalijua hilo? Unalijua?
Mpumbavu mkubwa wewe. Vipi kama chanzo cha haya yote ni mume wako? Eh? Kwa kumlazimisha Hadija kutembea naye na akampa ujauzito kwa tamaa zake tu za mwili. Siku zote kosa alisahihishi kwa kosa, na nitahakikisha hii kesi naipeleka polisi. Wajinga wakubwa nyie.
Mjumbe.
Wewe hatujamalizana.
Mjumbe.
Wewe hujamalizana, umemwita mjumbe niweje?
Machozi yakitiririka,
Hatujamalizana Chakubanga.
Haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wa.
Asante fundi.
Sawa, karibuni tena.
Haya.
Ayala.
Tena mjumbe, tetea haki zetu na sisi tutatii sheria bila shuruti, lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii.
Oya, futa hiyo namba.
Kwa nini ndugu yangu?
Sio kwa sababu ya kutokufanya maendeleo katika maisha yako, kwa hichi kidogo tunachogawana baada ya kufunga ofisi, hapana, ila uwajui wale mabinti.
Unamaanisha nini kaka?
Unajua maana binadamu ana sura mbili? Sasa usiombe ukutane na upande wao wa pili pindi mwanga unapolipisha giza.
Ah, bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha nini Mino?
Usije kufa kifo cha nyuki kuvutiwa na ua. Wale mabinti ukiwatazama mchana ni wazuri ila ni wachawi.
Ah, yaani mademu kama wale wawe wachawi? Mwacha kamba zako bana Mino wewe. Wewe vipi bana?
Siku hizi mabinti wadogo ni wachawi, wanalisishwa na mama zao. Sasa wewe jichanganye.
Mimi hawaniwezi. Hichi chuma cha reli mwanangu.
Sawa sawa baba. Muulize James kakake na Suzi kilichomkuta.
Tena mjumbe, tetea haki zetu.
Shangazi, yaani mimi sijui hata nina mkosi gani.
Maisha yangu yanavurugika siku baada ya siku.
Hemu acha kulalamika wewe, zungumza. Jikaze mtoto wa kiume. Wewe mbona unakuwa fala wewe? Huo ufala umeulisi wapi wewe? Wewe bwege. Aya, sema shida nini? Una matatizo gani leo? Unajipea lipi yani?
Kumbe Hadija hakuwa ametoa ile mimba.
Unasemaje?
Ndiyo shangazi.
Yaani sijakuelewa, sikia. Yaani kwamba mke wako ndo alikuwa na mimba ila akakuongopea kwamba wewe ulinidanganya mimi, au mkeo ndo kamtoa Hadija mimba alokuwa nayo? Nyoosha Kiswahili vizuri, nitakutandika makofi wewe.
Yaani mke wangu mimi ndo akatoa ile mimba ya mdogo wake baada ya kugundua Hadija hakutoa ile mimba. Alafu mbaya zaidi, hii kesi imemfikia mjumbe na mjumbe amekuja nyumbani. Alichokisema sasa kwamba hii kesi itafika polisi na mhusika mkuu ni mimi.
Wewe mjumbe mshamba nini? Amechanganyikiwa. Yaani akuchukua kupelekea polisi kwamba huyo Hadija ni mwanafunzi au? Yule si gume gume kabisa alioshindikana na mitume. Maji ya jioni yale. Anabwata kabisa huyo mjumbe. Yaani sisi kumchagua tukampa nafasi anajikuta yeye ndo rais. Au? Nisikilize nikwambie, hauendi polisi, hakuna mtu yote anakupeleka polisi. Mimi nikiwa hai. Wewe nisikilize mimi. Hai.
Shangazi, unajua mimi nitaenda jela mwenzio. Oh.
Uende jela? Yaani mimi niruhusu wewe uende jela? Na hiyo hali yako uliokuwa nayo ukakufanya nini? Eh? Niruhusu kabisa. Nisikilize nikwambie mwanangu Chakubanga. Hapa hakuna kesi. Mimi ndo kontawa mwenyewe. Yule mjumbe hawezi kunitisha. Uendi jela na kukamati mtu yoyote. Ai, we subiri ni tu.
Shangazi.
Niachie.
Shangazi, mimi nitapotea ujue.
Unawaza nini?
Nafikiria atapona, lakini natakiwa kutoka kwenye kivuli cha mapenzi yangu. Natakiwa kuendelea kuishikilia fahamu yake, hata kama mwili wake utapata nguvu ya kupiga hatua, hata kama moyo wake haupo kwangu, ila nafsi yake kwenye giza isiamke kwenye usingizi. Hii ni kwa sababu ya mapenzi na furaha yangu.
Hakika ni kwa muda mrefu tulikuwa tukisubiri tukuone ukiwa kwenye tabasamu la furaha ya kweli, furaha ambayo ilitoweka kwa muda mrefu sana. Nadhani muda utaongea.
Uko sahihi Ayana.
We mjumbe, mjumbe, we mjumbe wewe. Ehe, njoo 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 njoo.
Sipo katika mudi ya kupigizana kelele na wewe Bimwasho. Tafadhali sana.
Ah, upo kuna mudi nzuri, si ndio? Nisikize nikwambia, katika maisha yangu mimi sijawahi kuwa mstaarabu. Kwa hiyo naomba unifundishe namna ya kuwa mstaarabu, sio shida zangu mimi. Ah, niambie nifanyaje, labda wewe unataka nikija hapa nisemaje ili uwe kwenye mudi.
Basi sawa. Ulivyokuja ndo nitakavyokupokea. Nakusikiliza.
Ah, sasa nataka uniambie kwa nini unataka kumpeleka mwanangu Chakubanga polisi? Amekukosea nini? Nieleze.
Mimi sijasema nampeleka polisi mwanao Chakubanga. Nimesema kesi naipeleka polisi. Na kule ndo ambapo itaamua sheria.
Hivi una akili timamu kweli? Eh? Aliyotoa mimba ya Hadija ni Chakubanga au mkewe Tabu? Chakubanga anaingiaje ingiaje hapo yani? Mpaka unamuingiza anaingiaje hapo?
Tukio imefanyika kwenye nyumba ya Chakubanga au ya Tabu. Eh? Na hiyo mimba muhusika wa huo ujauzito ni Tabu au Chakubanga? Nisikilize nikwambie, sheria itafuata mkondo wake. Tuelewane.
Ah, sheria eh? Unaizungumzia sheria gani mjumbe wewe? Sheria kwa mtoto wangu Chakubanga. Mdogo wako alipompa ujauzito mtoto wa watu, ulifunika funika. Sisi tulikaa kimya tukakuangalia, tunaweza tunakuogopa, eh? Sisi tulizungumza. Ina maana hiyo sheria haikufanya kazi kwa alichokifanya mdogo wako, ikafanya kazi kwa mwanangu mimi. Nisikize nikwambie, kaa mbali na mwanangu Chakubanga. Tena ukome mjumbe, tuheshimiane.
Bimwasho, ishia hapo hapo. Sijawahi kufunika funika mambo au majambo yoyote yaliyowahi kupita kwenye mkono wangu. Na hata kuhusu mdogo wangu nilikuwa tayari sheria ichukue mkondo wake kivyovyote vile bila kujali kitu chochote.
Tena kama mambo huyajui, naomba ishi hapo hapo, acha kuongea ongea ovyo. Uliza. Alafu kama unavyojua sheria ni msumeno, lazima ikate huku na huku.
Unaizungumzia sheria. Sheria ipi? Sheria namba ngapi? Kifungo cha ngapi? Karne ipi? We mjumbe umesoma kweli wewe? Wewe unazijua sheria? Nisikilize nikwambie, nakusihi. Kaa mbali na swala la mtoto wangu mjumbe. Kama ni hiyo sheria, hiyo sheria acha ipambane na aliotoa mimba ya Hadija. Sio Chakubanga. Hilo jina unalizusha zusha tu yani. Unataka upindue pindue mambo. Wewe nani? Kwa kipi? Kwa elimu gani uliokuwa nayo wewe? Mimi nakuchola tu ujue. Hai. Hey.
Hey, sasa nisikilize. Na mimi sio sheria. Acha sheria ifuate mkondo wake. Sheria ndio itaamua.
Unajikuta mjumbe wewe.
Hivyo hivyo.
Yaani siku hizi kwa sababu unapaka losheni kingozi chako kinaanza kung'aa tena vichunusi hakuna, unajua kuvaa madera mapya basi unajishaua. Hata sisi wananchi wako tena hautuheshimu. Hivi wewe mjumbe, sisi bila kukuchagua wewe, wewe ungekaa kwenye hicho kiti? Nisikilize nikwambie mjumbe. Mimi ninakusihi achana na Chakubanga. Ukiendelea kulifuatilia hili swala nitakachokuja kukufanya wewe. Ehe, ndo utajua kwa nini waliniita Bimwashu.
Basi kazi, kumbe na losheni pia inakuuma.
Subiri uone.
Bimwasho, kumbe unaumia na mengi. Nenda bwana, usinichoshe wewe. Wewe vipi wewe? Manga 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 manga.
Sikujua siku ile kama kunywa ile dawa. Nilikulaumu sana. Kumbe uliamua kunisikiliza na kuendelea kutunza furaha yangu. Ona leo dada yako kaamua kutoa furaha yangu bila kujali uhai wako. Sawa, tumuumiza kwa hichi tulichokifanya, lakini kiumbe alichokitoa akikuwa na makosa. Haikuwa dhamira yangu mimi kukupa maumivu kiasi hiki, ila naomba unisamehe sana kwa hichi kilichotokea.
Mama. Mama. We mama.
Shikamoo.
Marahaba. Bibi yako yuko wapi?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Idodi.
Akirudi nipigie simu yangu, maana simu yake naipigia haipatikani.
Sawa. Lakini uko sawa?
Ndio, nipo sawa.
Hapana. Macho yako hayaonyeshi hiyo sawa unaoizungumza. Na ukiendelea kumsikiliza bibi kwenye kila kitu, utasahau kuyaishi maisha yako.
Unamaanisha nini Janeti?
Kama unampenda kweli, muoe. Hata kama wao hawamtaki. Katika haya maisha mjomba, unatakiwa kupambania unachokipenda, hata kama kina gharama ya kutoa damu. Fanya hivyo ikihitajika, bila kuogopa.
We Janeti wewe, unasemaje?
Kuna wakati ili ufanikiwe, roho mbaya inahitajika.
Nakupenda sana, uwepo wako kwangu ni faraja.
Kwa hiyo umefurahi, roho yako kwatu, yaani umekaa kabisa una relax, umefurahi sasa, si ndio?
Unamaanisha nini shangazi?
Kwa hiyo hujui ninachomaanisha? Yaani hichi ninachozungumza hapa wewe hujui. Ujue wewe ni binti mzuri sana, mtu akikuangalia kwa picha nje, lakini kumbe ni una roho mbaya sijapata kuona. Kile kiumbe kimekukosea nini wewe? Waliokukosea ni watu wazima, ungedili nao. Unaenda kuhukumu kiumbe kitoto kichanga, unafikia tu unaenda kukitoa kweli? Ah, ulikuwa unalinda ndoa kwa kuua, si ndio?
Nisikilize shangazi. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kunielewa kwa sasa.
Na wala sihitaji mtu yoyote yani anielewe.
Mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuelewa mpumbavu wewe, mjinga usiokuwa na akili. Mimi nataka kukuelewa wewe. Niko hapa kwa ajili ya mtoto wangu. Tena nisikilize. Na kuonya Tabu, nisikilize kwa umakini. Endapo chochote kikimkuta Chakubanga juu ya hili, adui namba moja utakuwa ni wewe. Nitadili na wewe. Sitaogopa mtu yoyote. Niko pale na mikia 10 na kusubiri.
Usinitishe.
Anayapitia mengi mjumbe huyo, yani kila siku vurugu mjumbe huyo, yani kila siku kesi mjumbe huyo, mambo kwake sio mepesi mjumbe
Odi. Odi.
Nani?
huyo, wananchi valangati na yeye, hizo mada kesi zimezidi.
Karibu. We Suzi, kwa nini uko hapa? Kuna tatizo nyumbani? Na hali yako haiko sawa. Bado hujapona vizuri wewe.
Nataka kuongea na Rashidi.
Kuna shida gani?
Nataka tuachane. Huenda ndo nafuu ya maisha yetu.
Eh? Unasemaje wewe Suzi? Unamaanisha?
Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.